Ya kwanza kuhudumu katika wadhifa huo wa gavana wa Meru. Tuangazie masuala ya intaneti ambapo wafanyabiashara kutoka eneo la Kitengela wana kila sababu ya kutabasamu, na hii ni baada ya kuzinduliwa rasmi kwa mtandao. Ufanisi huu umewekezana kupitia kwa ubunifu wa vijana pamoja na aliyebuni mtandao huo unaolenga kufaidi wafanyabiashara. Wanaolengwa zaidi ni mama mboga, wahudumu wa bodaboda miongoni mwa wengine. Wafanyabiashara waliohudhuria uzinduzi huo walihoji kwamba umekuwa na manufaa mengi kwa wateja wao ambao wana uwezo wa kuangazia bidhaa wanazotaka na pia bidhaa hizo kuwasilishwa kwao katika muda mfupi.
Wakati nafanya hii mtandao wa Plenty, kitambo ilikuwa gumu kupata internet, kupata laptops za kutengeneza, kutafuta skills za kutengeneza na kufanya programming ilikuwa shida sana, na wakati mwingine inakuwa technical challenges, unauda zinaitwa prototypes, alafu zina fail mara 20 nimekuwa zikifail, lakini hii imefaulu ikiwa mara 21 imefaulu, na ninashukuru Mungu sana.
Hizi mtandao wetu umefika mahali umefanya kazi vizuri. Mtu akitaka kuuza kama ni gari, kama maybe anataka kuuza vyombo vya nyumba, maybe anataka kusafiri, anataka kuhama, anataka kwenda mahali popote, kama shughuli zote za nyumba, shughuli zote za mama za kama kuosha vyombo, kufua nguo, vyote vinapatikana hapo hivyo. Na pia kama una shida yote, kama maybe magonjwa nini, daktari utampata wapi? Kwa Plenty. www.plenty.co.ke ndio kila kitu.
Ile services unafanya, kama wewe ni fundi wa bao, kama wewe ni mtu wa kuosha maguo, kama wewe ni mtu wa kupaka rangi, kama wewe ni makanika, kama ni wewe mtu uko na crane, kama ni wewe mtu unauza plot, si lazima utafute mwenye kununua, bali katika ule mtandao mtakutana.
Kuwawezesha wanawake katika eneo la Kipini, kaunti ya Tana River kumesaidia kubadilisha maisha ya wanawake na kuboresha uchumi wa eneo hilo. Kwa mujibu wa seneta wa